Mwaka umeanza kwa mkwara wa hatari sana, kwa sababu mimi najua Dudu Baya ni kaka, lakini pia yapo mengi sana yanayoendelea nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ishu nzima katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo mwenyekiti Freeman Mbowe kumekuwa na mkanganyiko kati yake na makamu wake Tundu Lissu, kwamba Tundu Lissu anataka uwenyekiti, wakidai kwamba Mbowe anatakiwa sasa aachie nafasi, maana ameongoza chama kwa muda mrefu. Sasa mimi nataka nisikie maoni yako Dudu Baya, kwa sababu mimi najua ni taifa linakuangalia, lakini pia na wadau mbalimbali wanaangalia hekima yako iko wapi, kwa sababu mara nyingi wewe huwaga unapiga kote kote, huwaga umebobea kwenye mambo mbalimbali, kwa sababu na hiyo ni kwa sababu ya kuzunguka nchi tofauti tofauti, lakini pia uweledi wako mkubwa na hekima yako kama kaka. Hebu tuanzie hapo.
Ya ukija kisiasa, Chadema inaendeshwa kidemokrasia na ina katiba na namna wanavyochagua, wanavyoteua viongozi au wanapofanya uchaguzi wanafata katiba ambao wameitunga wao wenyewe, na kila mwanachama lazima aishi chini ya katiba. Unajua katiba ni maana yake nini? Hata watu wengi tu hapa hatuna utamaduni, lakini ukiwa anko na mke wako na watoto wako nyumbani, mnaweza mkawa na katiba ya familia kabisa. Ila tu sisi hatuna utamaduni wa kuwa na katiba ya familia, lakini katiba ni kitu ambacho watu mkizidi wawili ni lazima, hata kundi tu la muziki. Unaona kama weusi wana katiba wale. Katika makundi hapa Tanzania kabisa ya Bongo Flava, weusi wakina Joh Makini, wakina Niki, kina John Jinako wanaongozwa kwa katiba. Mtu akienda kinyume na katiba anasimamishwa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mkishazidi mtu mmoja mnaishi kwa katiba. So naweza nikasema kwamba Lissu na wenzake wanasema Mbowe alikuwa anang'ang'ania madaraka, lakini mimi sipendi kumuonea mtu na wala siko upande wa Mbowe wala wa Lissu, kwa sababu mimi sio mwanachama wa Chadema, mimi ni Mtanzania. Mbowe kila uchaguzi alikuwa anabaki peke yake na mpaka wanampigia kula wenyewe anakuwa mwenyekiti. Alikuwa hadimandi kwa lazima awe mwenyekiti. Ukija kuangalia Heche hajawahi kugombea mwenyekiti, Sugu, Profesa J, Lissu, kina Halima Mdee, kina Esther Bulaya, wanachama wote hawajawahi kugombea. Sasa utasemaje huyu ni dikteta kwamba anang'ang'aniaga hiyo nafasi wakati hatujawahi kuona toka Chadema anzishwa kuna mtu anataka hiyo nafasi kama Lissu kwa sasa hivi? Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa nini Chadema imekuwa ni ya moto? Kwa nini kuna mgawanyiko? Kwa sababu katokea mtu anashindana nani sasa? Na Mbowe kwenye hiyo nafasi ya umwenyekiti. Na ndio maana tunaona sasa hivi ni ya moto. Kuna watu wako kwa Lissu, kuna watu wako kwa Mbowe. Kwa hiyo tuangalie uchaguzi nani atakuwa mwenyekiti. Kwa hiyo atakayekuwa mwenyekiti wote warudi pamoja kama chama walisongeshe. Ushanielewa? Lakini tu ninachoweza kusisitiza hapo kwamba Mbowe kawa kagombea urais mara mbili akafeli. Kawa mwenyekiti kwa miaka 20 na ngapi hiyo. Kwa hiyo chama kinahitaji maono mapya. Kwa hiyo yeye akistafu kwa heshima ndani ya chama kama Zitto Kabwe kwa mwenyekiti wa Wazalendo, lakini baada tu ya muda kawaachia wenyewe, yeye kabaki tu kama mshauri. Hizo ndio vitu ambavyo Afrika tunatakiwa viongozi kuwa hivyo. Ushanielewa? Na ndio maana kuna viongozi wanaharibu lakini hawataki kustaafu, hawataki kuachia madaraka. Tanzania tulikuwa na vyuo viwili miaka ya nyuma, lakini sasa kuna vyuo kila sehemu, kuna vijana wanazaliwa, wasomi, wana uweledi. Ni muda wa kuwapika. Angalia CCM, kuna kina Mwana FA, wakina Keisha, kina Makonda, kuna akina Jerry Silaa, kina Ridhiwani, sio akina nani. Hao wote hata wakina Kikwete, wakina Lowassa kipindi hicho walikuwa vijana UVC CCM. Walilelewa enzi ya Nyerere kama wadogo, lakini wamekuja mpaka Lowassa kwa waziri mkuu, Kikwete kawa waziri wa mambo ya nje, mpaka kaja kuwa waziri wa fedha, kaja kuwa rais wa Tanzania. So chama lazima kilee vijana, alafu afikia hatua ndio waendeleze kusukuma hilo gurudumu. Ndio maana ya demokrasia, na si wewe kuwaongoza watu kwa maono yako yale yale ambayo kwanza watu wanahitaji maono mapya.
Okay, so kwa maana hiyo ni kwamba wewe binafsi ni halali Mbowe kuachia ngazi au imekaa vipi kwako?
Ya, kwa sababu chama kinahitaji maono mapya. Mbowe aendelee kuwa na sauti ya mshauri. Wakina Kikwete wapo wamebaki ni washauri. Wapo viongozi wa Joseph Sinde Warioba, akina Mizengo Pinda, wengi wa staff wengi wakina Malecela wamekuwa ni washauri. So CCM ni full package. Ndio maana CCM waga wanasema hata kwenye mtandao kuna wazee wenye busara, Kuna viongozi unaonaga hiyo kina kipindi kwa mzee Mwinyi amestaafu, sio kina nani, wana wazee wenye hekima na ndio maana CCM iko strong. Unakuja kuna viongozi walio madarakani sasa hivi, bado kuna vijana ambao wanapikwa waje kuwa viongozi, baadaye waje kuwa wazee wenye kutoa maoni kwenye chama kinaenda hivi kinaenda hivi na kukosoa. So Mbowe inabidi ajikite kwenye kukosoa kama mzee wa chama. Umeshanielewa vizuri? Yeah.
Okay. Juzi hapa Mheshimiwa Lema alipanda kwenye jukwaa na akawa anaeleza mambo mengi sana kuhusiana na kwa nini ameamua kuwa upande wa Tundu Lissu, kwa sababu anasema kwamba kule Machame Moshi mkoani Kilimanjaro, Lema na Mbowe ni kama wana undugu, ni watu ambao wanatokea kijiji kimoja cha Machame.
Yeah, nimesikia nani yake.
Sasa kuna maneno kwamba hata wazazi wake pia na watu wa karibu wanalalamika kwamba kwa nini Lema unamgeuka mwenzako, kwa nini usungana na mwenzako kusimama unaungana na mtu mwingine, yani mambo kama hayo. Kama ulisikiliza ile speech ya Lema, maoni yako ni yapi hasa kwa Dudu Baya?
Nimesikiliza vizuri sana. Kaanza kusema Mbowe ni kakake, wote ni Wachaga kweli, wote ni Wamachame, familia zao yani kwa maana ya wazazi wanafahamiana vizuri, na ndio maana nishawahi kufanya interview nikasema katika watu ambao wanataka kujua wako upande gani, ilikuwa ni Sugu. Sugu yeye akasema yuko upande wa Mbowe. Nikaongea na Profesa J kwenye simu, Profesa J akuniambia, yeye akasema bado anaangalia tu, haelewi akae upande gani. Nikawa nasikilizia Lema. Sasa Lema kashatoa tamko, sawa, amezungumza vizuri kwamba kaonyesha kwamba hiki chama ni cha Watanzania, sisi ni viongozi tu, lakini ni cha Watanzania wapiga kura, tusilete ukabila kama ambavyo siku zote Tanzania inakuwa inasikika maneno na minong'ono kwamba Chadema ni ya Wachaga, kina Halima Mdee wote Wachaga, sio ni ya Wachaga. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo minong'ono kama hiyo kwamba hiki ni chama ni cha Wachaga, Lema kathibitisha kwamba hiki chama mimi nipo na sipo kwenye harakati hizi kwa sababu ya ubunge kwenda Dodoma na kitumikia chama, najitoa kwenye harakati kuwatetea Watanzania kizazi kijacho na kijacho, shana watukuu vitukuu na nini, haangalii kesho kwenda Dodoma. Ndio maana anaweza kuongwa pesa na ili ahamie chama fulani aingie Dodoma, lakini hayuko kwenye harakati hizo. Kwa hiyo kaonyesha ni mtu ana hofu ya Mungu, ni mtu anayejali jamii yake, yaani kwa maana ya Watanzania. Umeshanielewa vizuri? Nimeelewa hiyo kauli, lakini nampongeza kwa kupinga huo kwamba ukabila, huyu ni ndugu yangu na wazazi wetu wanajuana. Lakini pia kwenye siasa Watanzania, wanasiasa huwa hawaeleweki, huwa watabiriki. Unaweza ukakuta, mimi nina mashaka kidogo, kauli hapa ni nzito sana ya Lema, wapo wanaoiamini, lakini kwa mimi bado sijaiamini vizuri kwa namna ninavyowajua wanasiasa, kwa sababu Lema angekaa upande wa Mbowe ingesemekana Wachaga wale, umeelewa anko?
Yeah, ni Wachaga.
Sasa uwezo ukajua Lema na Mbowe huenda wameshakuwa na kikao cha asili hapa, akamwambia nenda ukaseme umenikana. Umeelewa na siasa babu? Ndio maana mnaambiwa andamana tu, afu unachezea virungu, mwenzako yuko Canada, mwenzako yuko Ubelgiji. Huenda wamekaa kikao, bwana isikiliza, weka kinukisha kule kwamba umenikana, tusije kuonekana chama cha Wachaga. Ila siku ya kupiga kula ni kula za wazi au ni za siri? Ni kula za siri. Maana yake anayesema kwamba mimi ni wa Mbowe, anaweza siku ya kupiga kula ni asili akampa Lissu. Anaweza akasema mimi niko upande wa Lissu, lakini siku ya kupiga kula akampa nani? Akampa Mbowe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ishi ya Lema mimi bado nina mashaka nayo. Yeah.
Okay, wakati huo pia leo press na waandishi wa habari pale Mlimani Mtawa, Wenje asema bana kwamba Lema hafai kabisa kuwa kwenye chama kwa sababu hata kile kipindi Mheshimiwa Freeman Mbowe yuko gerezani amefungwa, kuna namna fulani kwamba yeye na Lissu walitaka kusaliti chama, kwamba Lissu achukue wenyekiti, lakini yeye akasema hawezi kusaliti chama na vitu kama hivyo. Labda nao pia wewe una kauli gani? Kwa sababu naamini Wenje ni wakanda yako kwa.